Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nasema hivi kwamba kama unapitia haya manne, huenda ndo maana wewe ni maskini hadi leo. Sasa yazingatie ili uweze kuwa tajiri. Kumbuka maisha yako hapa duniani, huenda kuna vitu vilitokea kwenye maisha ndo mpaka sasa hivi vimeacha jeraha kubwa na kufanya uzidi kuwa maskini. Sasa haya mambo manne yaangalie, huenda ndo chanzo cha wewe mpaka leo unajuta maisha yako yote na unazidi kuogelea kwenye maskini. Sasa ukishagundua, yafanyie kazi, yaondoe kabisa kwenye maisha yako ili urejee kwenye thamani yako, urejee kwenye utajiri wako, urejee kwenye mafanikio yako, ili uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huenda ndo chanzo cha nini mpaka leo wewe ni maskini, inawezekana unafanya maamuzi mabaya juu ya pesa. Unakuta kwenye kuwekeza pesa yako, kwenye kuweka akiba hauweki akiba, kwenye matumizi ya pesa yako, kwenye namna sahihi na namna ya interaction ya pesa yako na marafiki, umekuwa ni mtu ambaye unaendeshwa na hisia kwenye maamuzi, hisia kwenye uwekezaji, hisia kwa watu kwamba ni marafiki, unaendeshwa na hisia, unatumia pesa ovyo kwenye starehe, kwenye mambo ya ovyo, ambacho kitu kimekuja kuleta madhara makubwa ya kifedha kwenye maisha yako. Sasa kama ukishagundua hilo, anza kuwa na maamuzi sahihi na ya busara ya fedha ili usipoteze pesa yako. Lakini cha pili, huenda ulizaliwa kwenye familia maskini ila umeridhika na hiyo hali. Kumbuka huwa kuna msemo hivi kwamba ukizaliwa kwenye familia maskini wa kulaumiwa ni mzazi wako, lakini unapokufa maskini lawama ni kwako mwenyewe. Kumbuka wewe unapozaliwa ukaingia hapa duniani, una nguvu, una akili, una mkono ya kuanza kupambania maisha yako. Huwezi ukawabebesha watu wengine lawama ya umaskini wako, kwa sababu jukumu la kuboresha maisha yako ni kazi ya wewe mwenyewe. Sasa maisha yako lazima yawe ya thamani. Anza mara moja kusema kwamba mimi nimezaliwa sawa kwenye familia maskini, lakini siwezi nikafa maskini, siwezi nikaridhika na hii hali ya umaskini, ni lazima nitoboe na nifanikiwe. Na anza kuchakata haraka sana ili maisha yako yawe ya thamani. Lakini cha tatu, kwamba wenda ni mtu wa kuwalaumu wengine na hubebi jukumu la matokeo ya makosa yako. Maisha yako ni matokeo ya kile unachokifanya. Kama una matokeo madogo kwenye maisha, ni matokeo ya maamuzi mabaya kwenye maisha yako. Kama una utajiri, matokeo ya maamuzi mazuri kwenye maisha yako. Usiwabebeshe watu wengine lawama. Ishi maisha yako. Amini, usipofanikiwa ni kazi ya mikono yako. Ndio maana leo nakwambia anza kupambana, anza kupigana mpaka ufanikiwe, kwa sababu ukiwa na msimamo kwenye maisha, adui hana uwezo wa kuzuia, hasara haina uwezo wa kuzuia, vitu ambavyo sio sahihi haviwezi vikakusumbua na kukuharibia ndoto yako. Lakini kitu cha nne, huenda umepatwa na mkasa wa bahati mbaya. Inawezekana labda ghafla moto ulitokea ukaunguza biashara yako, labda ulipata ajali ya gari ukaungua, au vitu vyako vikaharibika. Huenda au wezi walivamia biashara yako wakaiba. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi umepitia magumu mangapi ambayo yamekufanya mpaka leo uwe maskini, lakini leo nataka nikwambie kwamba una uwezo wa kuinuka tena na kuanza kidogo kidogo na kile kidogo ulicho nacho, na ukaanza upya na maisha yako yakawa ya thamani. Naitwa Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii na maisha yako yatakuwa ya thamani sana.